Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanademokrasia wa kwanza katika nchi yetu, na kwa mantiki hiyo ni wito wake kuwaomba Watanzania na hasa wana Dar es Salaam wote kuhakikisha tunashiriki kwa kiasi cha kutosha ili tuweze kuchagua viongozi tunaowataka, na mwisho tuepuke malalamiko kwa kuchagua au kwa kutohusika kuchagua viongozi ambao hawatakuja kuwa na msaada kwetu. Kuwa chama cha upinzani au kuwa chama chochote cha kisiasa si ugomvi katika nchi ya Tanzania, bali ni utamaduni wa kikatiba unaotaka mgombea wa aina yoyote kwanza awe na itikadi ya chama kitakachompitisha kuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti au wajumbe watano kama nilivyokushasema awali. Na baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, nawashukuruni sana na mkawe mabalozi wema katika kuhamasisha Watanzania wote, katika kuhamasisha wana Dar es Salaam wote kuweza kuwa na taaluma hii ya awali tunapoelekea kwenye maandalizi muhimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni tofauti na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka 2024, mwaka 2025. Uchaguzi mkuu una kitu kinaitwa daftari la kudumu la mpiga kura ambalo huwa linafanyiwa maboresho kila tunapokaribia uchaguzi huo. Na kwa mantiki hiyo, uchaguzi huu tunaozungumzia sasa ni tofauti na ule utakaofanyika mwakani wa daftari la maboresho na daftari la kudumu kwa mpiga kura. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa huwa inaandaliwa orodha ya wapiga kura kila kipindi cha uchaguzi, na daftari hili au tuseme orodha hii huwa haiboreshwi. Yaani hatuwezi kusema uboreshaji wa daftari la mpiga kura wa serikali za mitaa. Hapana. Uboreshaji wa daftari la mpiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi mmoja tu ambao ni uchaguzi mkuu unaochagua Mheshimiwa Rais, unaochagua wabunge, unaochagua madiwani, unaochagua wawakilishi kwa upande wa Tanzania visiwani. Kwa leo tunazungumzia ni orodha ya kawaida ya wapiga kura ambao watashiriki kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaochagua mwenyekiti na unaochagua wajumbe watano, ambao hawa michakato yake huanza moja kwa moja kwenye vyama husika kuja moja kwa moja mpaka kumpata huyo mwenyekiti kabla tujaingia kwenye uchaguzi.